Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Siku ya Jumatano kulichezeshwa draw ya CAF Confederation Cup pamoja na CAF Champions League, ambapo kwa Tanzania vilabu viwili ambavyo vinatuwakilisha kwenye mashindano hayo makubwa ni Simba pamoja na Yanga. Simba kwa upande wa CAF Champions League, lakini Yanga kwa upande wa CAF Confederation Cup. Sasa Simba wamepangwa na Wydad Casablanca kutoka pale nchini Morocco, lakini Yanga wamepangwa na Rivers United. Sasa kitendo ambacho kilionekana siku hiyo ni kwamba viongozi pamoja na mashabiki wa klabu ya Yanga walifurahia kupangwa na Rivers United ambao walishawahi kucheza nayo. Klabu hiyo inatokea pale nchini Nigeria na ilianzishwa mwaka 2016. Yanga walicheza na Rivers United kwenye msimu wa 2019-2020 kwenye michuano ya Afrika ambapo walifungwa nje ndani. Kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa walifungwa goli 1-0, lakini kwenye uwanja wa kule Nigeria walifungwa pia goli 1-0. Kwa hiyo wakawa wameondolewa kwenye mashindano hayo kwa jumla ya magoli 2-0. Sasa baadhi ya waandishi wa habari pamoja na wachambuzi wa habari za michezo walikuwa wanakinanga kile kitendo au walikuwa wanakilaani kile kitendo ambacho viongozi wa Yanga na mashabiki wao walikifanya baada ya kupangiwa na Rivers United, yani kuonekana kama vile wanashangilia kupangiwa na Rivers United. Wengine walisema kuwa huenda wakawafanya Rivers United wachukue hatua zaidi au wajiandae kwa umakini zaidi, wakihofia kwamba huenda Yanga labda ni timu kubwa sana kuliko wao. Kwa hiyo inaweza ikawa kama vile wamechukua action zaidi ya utahadhari kubwa zaidi. Wengine wakasema kuwa inaweza ikawasababishia matokeo mabaya kwa sababu wachezaji wataingia kwenye mchezo huo wakizani kuwa ni mechi rahisi. Sasa aliyekuwa afisa habari wa klabu ya Yanga, namzungumzia Haji Sunday Manara, ambaye kwa sasa anatumikia kifungo cha miaka 2 cha kutokujihusisha na soka, kupitia ukurasa wake wa Instagram ameshare ujumbe mfupi au maneno fulani ambayo yanazungumzia sakata hilo. Haji Manara ameandika hivi: sijui hii dhana ya kwamba wananchi wanajiamini sana na tena kupita kiasi kuelekea mechi dhidi ya Rivers United imetoka wapi? Yes, tunajiamini, lakini sioni kokote tulipoonyesha ni kupitia hicho kiasi chenu. Sure, tunajiamini cause tuna squad na hatuna kikosi kaukani kuvae. Tunajiamini cause tuna quality players. Tunajiamini kwa kuwa turufu yetu tunamalizia nyumbani. Tunajiamini kwa kuwa statistics zetu ni bora kuliko wapinzani wetu. Tunajiamini kwa kuwa tuna benchi imara la ufundi linaloongozwa na profesa wa football. Take note, tunajiamini lakini tunawaheshimu opponent wetu. Tutacheza vile vile kwa nidhamu kubwa ila bila uoga. Usiniulize tutakapoishia msimu huu. Hatua ndogo ni semifinals. Uwezo na ari ya kufanya hivyo vimetujaa tele na inshallah tutatoboa. Nimalizie kwa kuambia jambo. Shida zao za kukosa confidence kwa kupangwa na chinja chinja sisi hazituhusu. Kila mtu afie kwake. Mnataka tusijiamini kama nyie? Nyie mjiamini kwa kipi hasa? Unadhani Waarabu hawajui yale mambo yenu? Plus na kuanga mchana uwanjani. Sisi tunajiamini, msitupangie. Nyie makolo, sisi ni wananchi. Wapi na wapi? Kukosa confidence kwenu, it is not our shidas. Yanasema kuwa wale ambao wanasema kuwa Yanga hawataki kujiamini, hizo sio shida zao, kwa sababu wao wamepangiwa na mpinzani ambaye statistics zao, yani statistics za Yanga ni bora zaidi kuliko za Rivers United. Kwa hiyo wana haki ya kujiamini, lakini pia amesema wana haki ya kujiamini kwa sababu kikosi chao kwa sasa ni bora ambacho kimejaa wachezaji wa kimataifa. Kwa hiyo hiyo ni moja ya sababu ambazo zinawafanya wajiamini. Lakini anasema kuwa hizo sababu za mashabiki wa Simba au watu wa upande wa pili ambazo wanajifanya wao kutokujiamini ni kutokana na kupangiwa timu ambayo wanajua ni ngumu kabisa, kwa sababu Simba amepangiwa na Wydad Casablanca ambaye ni bingwa mtetezi wa kombe la Afrika, yani CAF Champions League kwa mwaka 2021 2022. Kwa hiyo Simba hawezi kujiamini kwa sababu wamepangiwa na mpinzani mkubwa. Hiyo ni kwa mujibu wa kauli ya Haji Manara ambaye anasema kuwa ni chinja chinja FC. Kwa hiyo hawana confidence ya kushangilia kwenye michuano hiyo kwa sababu wanafahamu kuwa mpinzani wao ni mgumu sana. Sasa nadhani hii kauli ya Haji Manara ukiangalia ni kama vile anamjibu Jemedari Said ambaye leo kupitia kipindi cha Sport HQ cha EFM ambaye alisema kuwa viongozi wa Yanga pamoja na mashabiki wao wamefanya kitendo ambacho si sahihi cha kushangilia mpinzani ambaye wamepangiwa naye. Walitakiwa wanyamaze, wafanye maandalizi makubwa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanapata ushindi. Lakini ukisoma pia alichokiandika Haji Manara anasema kuwa msimu huu huenda Yanga ikaishia semifinals, yani ndo sehemu ndogo zaidi, lakini sio kutokea kwenye robo finali, kwa sababu wanaangalia mpinzani Ambaye wanaye ambaye ni Rivers United, lakini wakitoka hapo watacheza na mshindi kati ya Pyramid pamoja na Marumo Gallants ya kutoka pale nchini Afrika ya Kusini, ambayo pia kwenye ligi yao haiko kwenye nafasi nzuri sana, wapo kwenye nafasi ya pili kutoka mwisho kwenye ligi ya South Africa. Kwa hiyo wakijiangalia wao wanaona kabisa wana nafasi kubwa ya kufika nusu fainali, lakini pia ukiangalia wanasema malengo yao makubwa msimu huu ni pengine kuleta kombe la Afrika nchini. Kwa hiyo ndo maana wanashangilia kwa sababu wana squad bora, lakini pia malengo yao ni makubwa msimu huu kwa sababu wana benchi la ufundi ambalo ni bora zaidi. Waona mtazamo gani kwa mashabiki wa Yanga walichokifanya kushangilia kupangiwa na Rivers United? Je, unadhani wako sahihi au wanakosea? Usisahau kujiandikisha kwa kubonyeza neno subscribe lililoandikwa kwenye chaneli yetu hapo, lakini pia ukawasha alama ya kengele kwa kuendelea kupata info zote za kimichezo kila saa, kila dakika. Mimi ni Last Defender, Scope Boy Das, Manema Untouchable Touching Master. Till next time, bye bye.